Tumeona kwamba kwenye utamaduni wa kianimisti wanadamu wanaonekana kama roho, wakati wa kidunia kama ilivyo nchi za magharibi wanadamu wanaonekana kirahisi kwa misingi ya vionekanavyo tuna kinywa pamoja na tumbo, na kama viumbe wengine wote sisi ni walaji, ni sehemu ya mnyororo wa ulaji. Ila ukiuliza kwenye maandiko inamaanisha nini kuwa binadamu, unapata tofauti kubwa ya majibu. Hebu tusomee kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote, pia na kila kitu chenye kutambaa juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu anapomaliza kuumba, anakaribia kumaliza kazi yake ya uumbaji, na anataka kufanya jambo la juu zaidi kama kitu cha taji ya uumbaji. Anataka kumuumba binadamu. Swali ni je, anakwenda wapi kutafuta sura yake? Hakutizama toka kwenye mfano wa sokwe, hakuangalia kwa mbwa. Ni wapi atakapotizama? Anatizama kwake yeye mwenyewe. Tunaishi katika ulimwengu ambao watu wanajaribu kujijua wao ni akina nani na lipi ni kusudio la maisha yao. Wengi wanajaribu kukwepa maswali haya magumu kwa kujitumbukiza kwenye maisha ya uraibu na michezo ya video, vitu visivyo na maana, hivyo hawana haja ya kutizama kwenye maswali magumu. Na moja ya maswali magumu ni mimi ni nani? Kwa nini nipo hapa? Nitakwenda wapi nikifa? Na majibu matakatifu ya maandiko kuwa wewe sio mnyama aliyejiendeleza. Majibu ya kwenye maandiko matakatifu ni kuwa umeumbwa kwa mfano wa Mungu na upo hapa kwa kusudio. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka tuyaone. Mosi, Mungu ni muumbaji na ametuumba sisi ili tuwe wabunifu. Sisi tumeumbwa kwa mfano wake. Ametupa ulimwengu huu pamoja na uwezo wake wote, na anatutaka tufanye jambo kwalo. Sijui ni wangapi kati yenu mmeona watoto wa mtaani, watoto ambao wameachwa na wazazi wao, au ambao wamekimbia majumbani kwao, au ambao wazazi wamefariki na wanaishi mitaani. Mara nyingi hawana viatu, wana utapiamlo sababu ya njaa, hawana nguo za kubadili. Sijui kuhusu ninyi, lakini ninapoona watoto kama hawa, moyo wangu unaumia. Tunapowaona watoto wa namna hii, tunaona nini? Tunawaona kama mbwa aliyepotea au paka aliyepotea? Au tunauona uwezo ndani yao? Je, tunawaona jinsi Mungu anavyowaona? Mtoto huyu unayemwona mtaani ana uwezo wa kujiendeleza na baadaye kuwa daktari, na wanaweza hata kuwa ndio watakaogundua tiba ya saratani. Yule mtoto pale unamuona yule, huyo mtoto anaweza kukua na kuja kuwa rais wa nchi yao. Inawezekanaje? Sababu wameumbwa kwa mfano wa Mungu.
Wameumbwa ili kuwa wabunifu. Nakumbuka simulizi miaka kadhaa iliyopita ya mwanahisabati nchini Venezuela. Alikuwa ni profesa wa chuo kikuu wa hisabati, lakini pia alipenda na alikuwa akiumizwa na watoto wa mtaani. Aligundua kuwa moja ya vitu ambavyo watoto wa mtaani walihitaji ni uzuri. Hivyo akanunua ala kuukuu kama vile magita na filimbi. Kisha akaunda bendi ya mtaani. Akawafundisha hawa watoto wadogo kutunza vifaa vile vya zamani. Akawafundisha na nidhamu ya kujifunza. Kisha wakaanza kuunda bendi ya mtaani. Hii ilifanikiwa sana kuleta matumaini na kubadilisha maisha ya vijana wale, kiasi kwamba waliendelea kuunda mamia ya bendi kwenye kambi za watoto na magereza ya watoto wa mtaani katika miji kadhaa. Inawezekanaje mtoto aliyetelekezwa mtaani kuwa sehemu ya bendi maarufu? Sababu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kitu kingine ambacho tunapaswa kukiona hapa, anasema na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, na kisha waende wakatawale. Haisemi na nimfanye mtu kwa sura yangu. Kama ingesema na nimfanye mtu kwa mfano wangu, hiyo ingekuwa ni dini ipi kubwa duniani? Ingekuwa Uislamu, Mungu mmoja, mtu mmoja. Lakini Biblia inasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Kabla ya kuwekwa kwa misingi ya dunia kulikuwa na jumuiya. Kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu kulikuwa na Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu alipotuumba kwa mfano wake, hakumuumba mwanamume mmoja tu na kutimiliza kile kilichopaswa kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Na pia hakuumba wanaume wawili na kisha watu hao kutimiliza kile kilichopaswa kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa Biblia inasema ametuumba kwa mfano wake, mwanamume na mwanamke. Ilihitaji uwepo wa mwanaume na mwanamke kutimiliza kile kilichopaswa kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Tunapaswa kutulia kwa muda kwa sababu mizizi ya umasikini ni uongo, na moja ya uongo mkubwa kabisa na kisababishi kikubwa cha umasikini duniani ni uongo kuwa wanaume wana uwezo zaidi ya wanawake. Na uongo huu unafundishwa kwenye tamaduni nyingi mno ulimwenguni kote. Huko Korea na Uchina wanao msemo wa Kikorea ni Namjon Yobi. Maana yake ni kuwa wanaume wapo juu, wanawake chini. Wanaume mbarikiwa na wanawake wanadharauliwa. Na ukikulia kwenye familia ya Kikorea utasikia huo msemo kila siku ya Mungu. Utafikiria vipi ukiwa mtu mzima ikiwa umekulia mazingira kama hayo? Nilikuwa Rwanda miaka kadhaa iliyopita. Baada ya kufundisha somo hili, kuna mtu mmoja akaja kwangu akaniambia, hapa Rwanda tuna msemo, wanaume wa kweli hupiga wake zao. Hivyo kama ungekuwa mwanaume nchini Rwanda, ungefanya nini? Ungempiga mkeo? Ikiwa wewe ni mwanamke nchini humo, unatarajiwa kupigwa kwa sababu hiyo ndio picha ya kitamaduni. Nilikwenda Kenya miaka michache baada ya kutoka Rwanda, Nilipowasimulia hadithi hii kutoka Rwanda, kila mtu alicheka. Nikauliza kwa nini wanacheka? Hii inahuzunisha. Walisema nchini humo pia wanadhana kama hiyo. Mwanaume mmoja alinijia baadaye na kusema, Darrow, unajua katika kabila letu, kwenye lugha yetu, hatuna neno mwanamke. Una maana gani hamna neno mwanamke? Nusu ya watu kwenye kabila lako ni wanawake. Ni lazima muwe na neno la mwanamke. Akasema hapana, ni kweli hatuna huo msamiati. Nikauliza, sasa mnamuitaje mwanamke nyie? Akasema tunamuita kifaa. Kwenye huu utamaduni, mwanamke hawekwi kwenye kundi la binadamu. Amewekwa kwenye kundi la zana. Wanaume wana majembe, wana mapanga, wana sepetu, wana mikuki na wana wanawake au pengine zaidi ya mmoja. Ila mwanamke ni kifaa. Nilikuwa nafundisha vitu hivi nchini India. Na nchini India wanaamini katika kuzaliwa upya. Na mwanamke anaonekana vipi sasa katika simulizi ya Kihindu? Mwanamke katika simulizi ya Kihindu ni mwanaume aliyetenda dhambi sana katika maisha yaliyotangulia. Na kama ana matumaini yoyote ya kurejea akiwa mwanaume kwenye maisha yanayofuata baada ya haya, inabidi ateseke kulipa dhambi zake kwenye maisha yake ya mwisho. Unadhani maisha yakoje kwa wanawake nchini India? Nilipokuwa nikifundisha somo hili nchini India, kijana mmoja alinijia akasema, Darrow, katika sherehe ya harusi ya Kihindu kuna mahala kwenye sherehe ambapo bibi harusi hupiga magoti mbele ya mumewe na kumwosha miguu yake. Na pindi akimaliza kuosha miguu yake anakunywa yale maji. Hii inatoa taswira ya nafasi yake ndani ya kaya. Ana thamani ya chini kuliko vumbi lililo chini ya miguu ya mume wake. Katika tamaduni nyingi unasikia kwamba wanaume ni bora kuliko wanawake, na hili lina madhara yake. Tunaona hili kila mahali, kuanzia kwenye biashara ya ngono kwa watoto ama biashara ya ngono kwa wanawake ama mauaji ya kijinsia, maangamizi ya wanawake kimkakati. Kila mwaka nchini India, wanawake milioni 1 wanauawa. Wanawake milioni 1 wanauawa kila mwaka. Uchina kuna zaidi ya wanaume milioni 35 zaidi walio katika umri wa kuoa zaidi ya wanawake. Kwa nini? Kwa sababu mimba za kike zinatolewa ama kutelekezwa baada ya kuzaliwa kwa sababu tu ni wa kike. Kidunia leo hii kuna pungufu ya milioni 200 zaidi ya wanawake hai zaidi ilivyopaswa. Milioni 200. Vita vya pili vya dunia, Hitler aliua Wayahudi milioni 6. Tuliyahitaje? Mauaji ya halaiki. Leo hii India inaua wanawake milioni 1 kila mwaka na hatuiti chochote. Hatuwezi kuendelea kufumba macho yetu na kuziba masikio.
Wanawake milioni 200 pungufu kuwa hai. Na tena kuna mamia ya mamilioni wengine ambao hawajauawa ila wamebakwa. Wamehujumiwa kiuchumi na kisaikolojia. Na wanasubiri simulizi hii. Simulizi hii yote katikati ya dunia hii dhalimu. Mungu anapaza sauti. Ametuumba kwa mfano wake, mwanaume na mwanamke. Tunapaswa kuelezea simulizi nzima. Nataka mtafakari kwa dakika chache. Unadhani kuumbwa kwa sura na mfano wa Mungu maana yake ni nini? Utamaduni wako wa kidunia unawachukuliaje wanadamu? Utamaduni wako wa kianimisti unawachukuliaje wanadamu? Je, jamii yako inawatendea nini wanawake?